Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Hapa mbele yako unaona ni jengo lenye chumba kimoja ambacho ni master of course, na kuna sebule lakini pia jiko. Na jengo hili hapa ni maalum kwa wale ambao kwanza tunataka tuanze maisha of course, tutoke kupanga na tuje kuishi katika majengo yetu. Lakini pili, kwa wale ambao wanataka kufanya biashara ya kupangisha kwa maana ya kutengeneza apartment. Katika kiwanja chako una uwezo wa kutengeneza nyumba zaidi ya moja za namna hii na zikakutengenezea pesa kuliko hata hiyo biashara ya kulima matikiti ambayo umekuwa ukiwaza mara kwa mara ukihisi kwamba itakupa faida. Sasa hapa naomba unisikize kwa makini. Jengo letu lina upana wa mita 8.1 na urefu ni mita 6.7 na likihusisha ndani yake sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha, kwanza kulingana na size ya jengo na pia kulingana na idadi ya vyumba na watu wote watakuwa wakihudumiwa katika jengo hili hapa. Kumbuka ni jengo ambalo halihudumii watu wengi sana, kwa hiyo nalo pia halihitaji kuwa na nafasi kubwa zaidi, kwa sababu nafasi ikiwa kubwa zaidi sometimes inaweza ikawa kubwa for nothing, ikawa na ukubwa pasina matumizi yoyote yale pale. Kwa hiyo hichi ni kitu fulani ambacho ni slim. Sawa, chumba kimoja ambacho ni master, lakini pia sebule kubwa, jiko. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo imeweza kudesigniwa na ni ya kisasa kabisa, ikiwa na mvuto, inaonekana vizuri na ni ya kisasa of course, kama ambavyo unaweza kuona katika picha zetu za muonekano wa 3D hapo. Nikukumbushe tu ya kwamba jengo kama hili hapa kwa tofali za blocks, tofali za bloko utatumia jumla ya tofali 800 peke yake, ikiwa utazidisha mara tatu kupata tofali 2400 za kuchoma kama utatumia za kuchoma. Kwa hiyo kama za kuchoma zitatumia ni 2400 na kama ni za bloko zitakuwa ni tofali 800 peke yake. Lakini pia kajengo haka kanatumia jumla ya bati 20 za futi 10 na mbao, of course mbao zilizotumika hapa ni 40 za kenchi ambazo zitakaa juu ya paa hili hapa. Hizi ni sehemu ya taarifa au details ambazo huwa hazibadiliki sana kutokana na mazingira ya ujenzi site. Huwa hatutaji gharama za ujenzi moja kwa moja kwamba jengo litatumia kiasi gani kukamilika, kwa sababu almost gharama za ujenzi huwa hazifanani. Kwa hiyo baada ya kukutajia vitu hivyo kama hizo tofali za kuchoma au za bloko, lakini pia bati na mbao, ina maana kwamba utakaa utulie na upige mahesabu yako uone namna gani ambavyo utaikamilisha hii kwa eneo ambalo unaenda kujenga na utaikamilisha kwa shilingi ngapi. Sawa, ni kodi tu na kuletea na naendelea kukumbusha kwamba hakuna sababu ya wewe kuendelea kupanga hapo ambapo wewe unaishi, kwa sababu hicho unachokipata kinachofanya wewe ulipe kodi kina ukomo wake. Sasa kabla hakijafikia ukomo, jitengeneze na utengeneze mazingira ya wewe kuweza kuishi sehemu ambako hautakuwa na usumbufu kulipia bills ambazo hazina maana, kuwa na aina yoyote ile ya usumbufu ya wewe kuweza kusumbuliwa ikiwa unaishi sehemu ya kupanga. Kwa kujenga kwako kila kitu kitakuwa kiko fresh sana. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.